GETC Kenya.
Wanafunzi watatu katika shule ya St John Sinikwa wanasakwa na polisi baada ya kumpiga na kumjeruhi mwalimu wao wa hisabati. Akithibitisha kisa hiki, msimamizi wa KUPPET katika kaunti ya Trans Nzoia amesema walimu wanafaa kupewa mafunzo ya kivita ili waweze kukabiliana na wanafunzi kama hawa.
Wanafunzi wa kidato cha nne katika shule hii ya St. John Sinikwa walimvamia na kumpiga mwalimu wao wa hesabu Jumamosi ya wiki jana kwake nyumbani.
So ilikuwa mwendo wa saa 1:20 hivi, mimi natoka kwa nyumba yangu kwenda msalani. Kidogo wanafunzi watatu wakanivamia na kunipiga na mbao kwa shingo, nikaanguka, kisha wakanikalia kwanza kunipiga mangumi. Sasa kidogo majirani wakawa wanapiga mayowe, "Huyu mnaua mwalimu wetu," ndio wakatoroka.
Mwalimu huyu alikuwa miongoni mwa walimu watatu ambao wanadaiwa kupangiwa kupigwa, hali ambayo imewaacha walimu wengine wa shule hii na wasiwasi mwingi.
Nina wasiwasi sana kwa sababu wanafunzi ambao tunawafunza kwa mara ya kwanza wametushangaza na kuja kutuvamia hadi kwenye maboma. Hadi kwa sasa mimi sina amani kama mwalimu.
Tuko na uoga, tuko na wasiwasi, tuko na jekejeke sana, kwa sababu tatizo hili, maisha ni muhimu sana.
Mwenyekiti wa KUPPET katika kaunti ya Trans Nzoia amesema walimu wanafaa kupewa mafunzo ya kivita ili kuweza kukabiliana na wanafunzi kama hawa. Hata hivyo, ameuliza wizara ya masomo kuwahamisha walimu hawa na kuwapeleka mahali salama.
Wale watoto ambao waliattack mwalimu tumepeana siku moja, leo na kesho wao wameshashikwa. And that's why we have been asking the government, if they cannot provide security for the teachers, we want a paramilitary training ikuwe included kwa curriculum ya walimu wakati wanakuwa trained katika colleges and universities so that they can defend themselves. If not, wakuwe trained, wapewe bunduki wakiwa wakitutunza.
Ombi langu tu ni kwamba kama ingewezekana idara husika iweze kushughulika, hawa wanafunzi wakaweze kunaswa na haki itendeke.
Nikiripotia GETC TV, Kitale.